Yaani sehemu yoyote kwenye show za design hii ujue kabisa umekuja na rais, rais ni kwake. Yaani mimi nitakuwa mwenyeji wako kwenye mji wowote ule ambao una mitaa.
Hivi na ishawahi kutokea kama vile ambavyo watu huwa wanakushangilia kwenye stage, ishawahi kutokea labda msanii mwenzako akakumind eti kwa sababu tu wewe umetangulia umefanya, alafu yeye akaja labda ngoma ikawa ngumu, mfumo umekataa?
Mimi nishakutana nazo hizo mara kadhaa.
Na ni Stamina nini?
Nakumbuka hapana, Stamina bahati nzuri mimi na yeye tuna collab kadhaa, kwa hiyo hata tuna chemistry. Kwa nadhani hawezi kunimind hata kama kwenye mzunguko huu wa muziki mnene kuna mtu ashani mind. Nishakutana na hiyo sio mara moja.
Mimi nimtaje?
Siwezi kumtaja ila
Mimi nimtaje?
Ni nani hiyo?
unataka kumtaja?
Ni nani? Nani aliwahi kukumind?
Siwezi kumtaja, lakini tunakoelekea maybe kuna siku atakuja kusema oya bwana mimi sitaki huyu atangulie afu mimi ndo nifuate.
Sio huyo. Yeah.
Sio mbaya. Yote hiyo inaonyesha ni kiasi gani wewe ni mtu wa watu, ni kiasi gani show yako inakuwa na nguvu kuliko mtu mwingine yoyote.
Mimi nimeshuhudia, mimi nimeona umenionyesha uwenyeji Mtwara, umenionyesha uwenyeji Lindi. Yes, tunakwenda unanionyesha uwenyeji hata Songea nadhani, si ndio? Na wewe kiuhalisia mnee anatoka ni mtu wa nani?
Mchaga wewe.
Mchaga actually, lakini pia anasemaga mtu wa Mbeya, msetu mama kutoka huku baba kutoka kule.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa mfano ikitokea muziki mnene tunaenda zetu Njombe. Hivi inakuwaje?
Njombe,
Tunaenda zetu Mbeya ni
Mbeya ni nyumbani kabisa. Mimi ni Mchaga lakini nimeegemea sana upande wa mama kwa sababu babangu alifariki wakati tukiwa wadogo sana. So mimi Mbeya nimesoma darasa la 3 mpaka la 6 nikarudi Dar. So Mbeya mimi ni nyumbani.
Ulirudi ulifukuzwa? Huwezi kurudi darasa la sita, rudi umalize la saba.
Mbona unapenda Okay, inawezekana. Na nilikuwa mtundu for sure. Kule kidogo nikashindikana, nikamwambia hebu arudi nyumbani kwao, kwa mama yake. So mama alikuwa Dar es Salaam, ya Mbeya ni bibi mzaa mama. Kwa nimeishi Mbeya kwa muda mrefu. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya. Mbeya ni nyumbani naweza kusema hivyo.
hivi Manuel, tukikupeleka kwa kesho Moshi takaje? Kwa sababu ndio nyumbani.
Na kule ni nyumbani, yani bahati nzuri mimi nimeweza kumaintain hivi vitu viwili. Watu wa Moshi wanajivunia uwepo wangu, watu wa Mbeya na nyanda zote za juu kusini wanajivunia uwepo wangu.
Inataka
Sasa kwa nini unamwagiaga maji mashabiki? Maana sasa hata usicheleweshe. Swali langu kwanza bado bichi. Kwa nini yale maji? Yale maji yana nini? Nay.
Ni maji ya kawaida ambayo mtu yoyote tu anaweza kuwamwagia maji.
Kwa nini wana wa maji sasa? Kwa sababu mtu ukimwagia maji hiyo pale mbele kakaa anasema ah, unaomba vipi? Mbona kanimwagia maji?
Unajua kitu chochote ni wewe kuwatengeneza watu wako. Imefika time nakumbuka show ya Songea, nilichapa ngoma 3 4 5 hivi, nikawa nasikia wana pembeni, oya maji, oya mwaga maji.
Ah, wanaomba.
Tayari wameshakuwa wanapenda kile kitu. Maji, unajua maji hata ukichoka, unaweza kuwa umetoka shughuli zako umechoka, ukijimwagia maji unapata nguvu kidogo.
Wakati mwingine wakimwona naye kama mwana kirikuu, maji yamerejea.
Umeelewa?
Ngoja turudi pale Konde Gang pale. Ibra.
Ngoja kwanza, ngoja nimalizane na Nay.
Yeah.
Licha ya kuja na maji, una zamani miaka ile ulikuwa unaona una uma au kijiko kwenye mkono. Lakini sasa hivi mbali na maji naona kuna viatu vinatofautiana. Kama kimoja kitakuwa chekundu, kimoja kitakuwa cheusi. Hii nayo ni identity ya Nay ama viatu nao ni mvurugiko kuwachanganya mashabiki au kuwachanganya wanaokuja?
Masharti.
Ah, Stamina umesema? Hebu msogezee mic Stamina. Umesema?
Hizi kama jugu.
Masharti. Sema Stamina akisema nakubalia ni mwanae Nay.
Kwani Stamina angekaa pale pembeni mimi nimalize kuzungumza afu yeye ndo aendelee.
Eh?
Mi ni mtu wa mtaani. Na ndio maana nilianza kwa confidence kabisa kwamba oya mimi ndio rais wa kitaa. Kama hutaki njoo tupambane mtaani. Muziki wangu umetokea mtaani, bado watu wa mtaani wana imani sana na mimi. Naishi nao. Viatu viwili tofauti vina maana simple sana. Labda kwa sababu sijawahi kuvielezea. Maana viatu viwili tofauti kwamba mimi na wewe hatufanani, hatuwezi kufanana for wherever. Umenielewa? Hata tukiwa tuna bond kiasi gani, kuna vitu tutatofautiana tu. Hiyo ina represent mtaa pia. Umenielewa kwamba hatuwezi kufanana kwa kila kitu. Ndio maana sio kila mtu anaweza kawa mshikaji wako. Umeona? Hata kama mnaelewana. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi na wewe tukawa tuna vibe, tunafanya nini na nini, lakini hatuwezi kuwa washikaji. Umeelewa? Ndio maana viatu viwili kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwa sawa hata siku moja. Ndio maana hata mapacha wale wanazaliwa wakati mmoja lakini wanatofautiana sometimes.
Kabisa. Ibra, nimeona uki.